Gamondi ana uchungu na Yanga kuliko wao wanavyofikiria, kwa sababu kinachomfanya Gamondi aishi Tanzania, akae Tanzania ni Young Africans. Bila Young Africans Gamondi asingekuwa Tanzania. Kwa hiyo kama kuna kiumbe cha kwanza pengine kinatamani Yanga ishinde kila mchezo ni kocha mwenyewe, kwa sababu timu inapofanya vizuri yeye ndo anapoonekana anafanya kazi, lakini na thamani yake ndo inavyopanda.
Mm.
Kwa hata akienda kwenye meza ya mazungumzo ana uwezo wa kutamba kwa engineer akamwambia listen, nimewapa hiki, nimewapa hiki, nimewapa hiki, kwa hiyo na mimi nahitaji mnipe kitu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo watu wasijione wao wana uchungu sana na timu kwa sababu tu wanalipa viingilio wanaenda uwanjani. Watambue kocha ndo mtu wa kwanza ambaye matokeo yanamuumiza na yanamgusa. Na binafsi sioni tija mtu akisema mbona Yanga inashinda goli moja, na nimewahi kupigiwa mpaka simu na mimi nikaulizwa hivi, nyinyi wachambuzi, mbona Yanga inashinda goli moja, shida ipo wapi wakati wana washambuliaji pale kina Dube wapo, sijui Chama Ziki.
Ah.
Watu wanasahau kwamba timu unaipima kwenye madaraja tofauti tofauti.
Mhm.
Yanga unaitazama timu yao ikiwa inamiliki mpira na timu ikiwa haina mpira. Unawaangalia wakati wanamiliki mpira, wana create hiyo nafasi, wanaitengeneza nafasi kupitia build up play yao wanaoifanya. Jibu ni ndio, kwa sababu hata goli la jana walofunga Maxi, licha ya kwamba goalkeeper wa KMC Fabian aliugusa mpira, lakini setup ya goli, namna walivyo overload upande wa kushoto wa KMC kina Mudathir, ni picha unaipata kwamba ni timu inayojua wachezaji wanatakiwa kuwa wapi kwa wakati gani, wachezaji wanafahamiana.
Mm.
Kwa hiyo goli lilikuwa linatengenezwa, sio kwamba ilikuwa papatu papatu mpata mpatae ndo Max kafunga. No, Max ilipigwa cross na Mudathir, goalkeeper wa KMC Fabian akaigusa, ikakutana na Max, bado iko kwenye wakati mzuri, akaikandamiza ikakaa kwenye kamba.
Mm.
Kwa hiyo mashabiki wasifikiri wao wana stress sana na matokeo kuliko kocha, kwa sababu